Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni dira 2050 yaja na malengo 5. Dr. Mwinyi aonya watendaji watakaozembea utekelezaji wake. Rasimu ya pili mwezi ujao bunge kujadili bunge la bajeti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dr. Mpango atoa maagizo nyumba za watumishi, habari katika ukurasa wa 3. Mambo yazidi kunoga, bwawa la Nyerere mradi mkubwa wa kusafirisha umeme wazinduliwa, mashine 5 zaingizwa umeme wa gredi ya taifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Bandari da kujenga magati mapya, habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi ya hoji watuhumiwa mauaji ya mfamasia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. House girl ajinyonga Musoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Hakimu ambana wakili wa wanandoa, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni LISSU kuweka msimamo leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Henry Kileo ndugu yake imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi ikisema kama wote watagombea ni vyema kwa sababu demokrasia itatamalaki, lakini atakayeshinda hakikisha anaendelea kufanya kazi na chama kuwaunganisha waliokuwa wanamuunga mkono. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanasheria wataja mambo 10 kukabili utekaji mauaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vilio vya wanyama kuharibu mazao kuua vyatikisa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mwinyi aonya upigaji fedha mali za umma, habari katika ukurasa wa 2. Unguja, wakati wa Tanzania milioni 1.1 wakitoa maoni kuhusu dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema kwenye utekelezaji wake watatoa adhabu kali kwa watakaojaribu kufuja mali za umma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Jarida la uchumi, kuimarika kwa shilingi na faida kwa wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika historia nyingine yawekwa miradi ya umeme, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dodoma, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko azindua mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia mpya yaandikwa mradi wa umeme wa JNHPP. Dr. Biteko azindua mradi wa usafirishaji umeme kilovoti 400 Chalinze Dodoma, sasa kufika kanda mbalimbali Tanzania.
migodi, viwanda kusini na mashariki mwa Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Tanzania na EU zafikia uamuzi mzito jijini Dar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. TRA yapandisha ujumbe wa kodi kilele mlima Kilimanjaro. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mpango azindua mpango wa makazi watumishi wa umma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi wahimizwa kuunganisha nguvu kutokomeza ukatili kijinsia. Habari katika ukurasa wa 3. Auawa akidaiwa kuiba pikipiki, mwili wake uburutwa mitaani. Habari katika ukurasa wa 2. Watu 127 wauawa kufuatia mapigano nchini Sudan. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kampeni ya Samia Legal Aid kwa kishindo Iringa. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele limeandika timu Mbowe Tundu Lissu za chuana, vigogo hao kukaa meza moja juzi kuongeza moto Lissu kufunguka jambo wa waandishi wa habari leo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi aelekeza timu dira ya taifa kukutana na wadau ipate mwelekeo wa habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Wakuu nchi jirani waja kuzindua kituo cha mauzo ya umeme wa TANESCO kimataifa. Habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika hatima mshtakiwa kuua na kuchoma mkewe kwa magunia ya mkaa ni Februari 26. Taula kina baba mnaonyanyaswa na wake zenu, tumieni njia hii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Al-Bashir mrithi wa Assad Syria, Iran USA zashutumiana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Mbappe apiga bao la 50 UEFA. Habari katika ukurasa wa 22. Simba yamtaka Rupia wa Singida Black Stars. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika matarajio makubwa dira ya taifa 2050. Rais Dr. Mwinyi asema imejikita kuimarisha mshikamano wa umoja wa kitaifa na kukuza maendeleo ya kiuchumi. Afurahishwa namna wananchi walivyoshiriki katika utoaji maoni ya mchakato wa rasimu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika dimu wa kipaumbele cha CCM kuisimamia serikali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Historia yaandikwa, uzinduzi wa njia ya kusafirisha umeme kilovolt 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma ufanyika. Dr. Biteko asema fedha zinazoendelea kutolewa na Rais Samia zimewezesha utekelezaji wa mradi huo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Adaiwa kuyaficha meno ya tembo katika banda la kuku. Habari katika ukurasa wa 16. Dr. Mpango atoa maagizo akizindua mpango wa makazi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Dr. Makakala amepokea bendera iliyopandishwa mlima Kilimanjaro. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Zanzibar Leo ni miongoni mwa magazeti niliyonayo siku hii ya leo. Lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Dr. Mwinyi azindua rasimu ya dira ya maendeleo 2050, azitaka kamati kuwafikia wadau wote ukusanyaji maoni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bima ya wasafiri yasafirisha watalii waliopata ajali. Habari katika ukurasa wa 3. Kipaumbele cha CCM ni kuwatumikia wananchi dimu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Korea Kusini kuchunguzwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uelekeo lenye katika ukurasa wake mbele limeandika serikali kuanza kufaidi uwekezaji SGR yavuna bilioni 28 kwa miezi minne. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Mwinyi azindua rasimu ya dira ya 2050. Bodi ya URA yaoneshwa kuridhishwa mradi wa joto ardhi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mikoa 8 yafikiwa msaada wa kisheria wa Mama Samia. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. 127 wauawa kufuatia mapigano Sudan. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wafuasi wa rais mteule mbaroni. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi wavamia ofisi ya rais. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo. Sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika kumekucha, Aucho aletewa mtu, sababu Za Mwenda kutua Yanga Sports Club. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Elie Mpanzu anamtoa huyo Manula afichwa siri, Okajefatwa msimamo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchezo ujao ni Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo utakaopigwa Disemba 15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Simba yafufua kesi ya Lawi TFF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rashford aambiwa aache starehe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Ijayo ni Manchester City dhidi ya Manchester United, mchezo utapigwa Jumapili Disemba 15 saa 1 kamili, saa 1:30 usiku. Guardiola afikiria kunoa timu ya taifa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Europa leo ni Viktoria Plzen dhidi ya Manchester United, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 2:45 usiku, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Yanga kamili kuifuata Mazembe, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaifungia kazi CS Sfaxien, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Pamba za gawana pointi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Alichoki apata ajali Dodoma, habari katika ukurasa wa 21. Israel Mwenda aibukia Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba Sports Club yamtaka Rupia wa Singida Black Stars, Yanga nayo yatajwa kuulizia uwezekano wa kumsajili ili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Yanga yakiri TP Mazembe wameshika hatima yao kafu, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Mbappe apiga bao la 50 UEFA, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wake wa nyuma. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.